Ya Yesu inanena mema. Kwa majina naitwa Elizabeth Deo, ni mkazi wa hapa Arusha. Nimekuja hapa mbele zenu namshuhudia huyu Mungu. Nilikuwa na changamoto ya kupata kazi. Nilikuwa kila nikipata kazi siwezi kufanya wiki, lazima nifanye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu naachia njiani. Kila kazi ninazozipata nilikuwa nafanya hivyo hivyo naachia njiani. Nikaja mahali hapa, napenda kweli kuja kufanya usafi. Nikaa nasema, Mungu, kila ninapofanya usafi hapa naomba maombi yangu naondoka. Naomba maombi yangu naondoka. Wenzangu wakawa wamepata kazi na mimi nikaa napambania kupata kazi. Nikasema kama muujiza wangu upo, upo tu, acha nitulie na madhabahu yangu, Mungu atanipa kazi kwa wakati sahihi ukifika.
Amen.
Nikaendelea kumuomba Mungu. Nikakumbuka kuna siku baba alisema tuwe kama yule mama ambaye alifanya kitendo cha imani akaongea na Mungu. Na mimi siku nakumbuka nilikuwa na deki hapa hivi. Akati na deki nikasema na mimi leo naongea na Mungu. Nikamwambia Mungu, mbona nakuomba kila siku unipe kazi lakini unipi? Naomba leo nikitoka hapa unipe kazi, unipe haja ya moyo wangu. Ilikuwa siku ya Jumanne. Nikatoka tukaja ibadani, ibada ilivyoisha tukatoka tukaenda dukani kwa na rafiki yangu, tukaenda dukani. Sasa tumeenda dukani tukanunua hicho kitu, ile tunaondoka hivi, huyo mtu akaniambiaje? Mako aliniambia nifanye kazi na wewe, lakini wewe ninavyokuona unapenda sana kanisani. Nikamwambia hivi, kama Jumapili kutakuwa kuna nafasi ya kwenda kanisani, nitakuwa naenda, lakini kama kazini kwako naingia mpaka Jumapili, mimi nitakuwa sitaki hiyo kazi, bora nitulie na Mungu, nitapata kazi nyingine. Na kweli kwenye hiyo kazi lazima mpaka Jumapili uingie. Lakini mimi aliniambia basi Jumapili utakuwa unapumzika uende kanisani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Na Jumamosi ikifika ananiambia kesho unaenda kanisani? Ananiambia ndio. Ananipa hela ya sadaka kila siku. Siku nyingine paka ananiambia unaamua kwenda kanisani? Naambia naam, naomba basi niruhusu. Ananiambia basi siku nikiwa na muda, maana yeye anafanya kazi, siku nikiwa na muda nitakuwa nakuruhusu uwe unaenda mara moja moja. Nikamwambia sawa, hamna shida. Na nilimwahidi Mungu nikipata kazi mshahara wangu wa kwanza nitauleta kanisani. Na ndio huu hapa nimeuleta kanisani. Nimekuja kutengua nadhiri zangu zote nazozijua na nisizozijua.
Ongeza makofi wewe.